Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 yenye majukumu ya kudhibiti na kusimamia vyama vya ushirika pamoja na kuhamasisha maendeleo ya sekta ya ushirika nchini. Tume hii ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Katika kutekeleza majukumu yake, TCDC inahusika na usajili wa vyama vya ushirika, usimamizi, ukaguzi na utatuzi wa migogoro katika vyama vya ushirika, pamoja na uhamasishaji wa uratibu wa shughuli za maendeleo ya vyama vya ushirika nchini.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ni taasisi ya serikali inayojitegemea ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo, na tume hii ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ina majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni usimamizi na udhibiti wa shughuli za vyama vya ushirika nchini. Na katika eneo hili tume inafanya mambo yafuatayo. Kwanza, inasajili vyama vya ushirika kwa mujibu wa sheria hii ya ushirika, lakini pia inasimamia usimamizi ambapo maafisa waliopo chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao wapo kwenye ngazi ya wilaya, wapo kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa wanafanya shughuli zote zinazohusiana na masuala ya uhamasishaji. Wakishahamasisha wanapeleka maombi kwenye ngazi ya mkoa kwa ajili ya usajili wa vyama vya ushirika vile vinavyojiendesha kwenye ngazi ya mkoa. Lakini kwa vyama vya ushirika vinavyojiendesha kwa ngazi ya kitaifa vinasajiliwa na mrajisi wa vyama vya ushirika kwenye ngazi ya taifa. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ina jukumu pia la uhamasishaji na uratibu wa shughuli zote za maendeleo ya vyama vya ushirika nchini. Na katika eneo hili tume inafanya kazi katika maeneo yafuatayo. Kwanza, uhamasishaji wa shughuli za ushirika nchini. Lakini shughuli ya pili ni eneo la uratibu pamoja na uwekezaji na masoko. Shughuli zote hizi zinafanyika kwa kuzingatia sheria ya vyama vya ushirika pamoja na sheria nyingine zilizopo nchini.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa sasa inasimamia vyama vya akiba na mikopo SACCOS kwa kuzingatia matakwa ya sheria mbili: Sheria ya Huduma Ndogo za Fedha namba 10 ya mwaka 2013 Microfinance Act na Sheria ya Vyama vya Ushirika Cooperative Societies Act namba 6 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni zake.
Sheria ya huduma ndogo za fedha ilianza kufanya kazi mwezi Novemba 2019 baada ya kuwa zimetungwa kanuni za huduma ndogo za fedha, na sheria hiyo ilitoa muda wa mwaka mmoja, muda wa mpito, kwa SACCO zote zilizokuwa zinaendelea kufanya kazi zihakikishe zimefanya maboresho na kuwasilisha maombi yao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ilianza kushughulikia maombi ya leseni baada ya muda wa mpito ambao uliisha tarehe 31 Oktoba mwaka 2020. Lakini pia serikali baada ya kuwa imepitia na imefanya tathmini juu ya maombi ya leseni, Benki Kuu ya Tanzania ambayo ilikuwa na mamlaka kwa mujibu wa sheria ilitoa muda wa mpito, iliongeza muda kutoka 2020 mwezi Oktoba hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021.
TCDC inatumia mfumo wa TEHAMA katika zoezi la kupokea maombi na utoaji wa leseni kwenye SACCOS zinazoomba leseni hizo. Mfumo huo unapatikana kwenye tovuti ya tume ya www.ushirika.go.tz. Ili SACCOS ipate leseni, inapaswa kuhakikisha imewasilisha na kukidhi sifa na vigezo mbalimbali ambavyo vimeainishwa kwenye kanuni ya 5 ya kanuni ya huduma ndogo za fedha ya vyama vya ushirika na akiba wa mikopo za mwaka 2019. Tangu kuanza kwa mfumo wa TEHAMA katika kupokea maombi na utoaji wa leseni, maombi yaliyopokelewa ni 1162.
Leseni zilizotolewa ni 726. Maombi yaliyokosa sifa na kuondolewa ni 430 ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi na waombaji waliokuwa wamewasilisha maombi husika.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imepokea hadi sasa maombi 1161 kutoka kwenye SACCOS ambazo zimeomba leseni, na hadi sasa Tume ya Maendeleo ya Ushirika imetoa leseni 726 SACCOS ambazo zilikuwa zimekidhi sifa na vigezo kwa mujibu wa sheria, na maombi 430 ambayo yalikosa sifa tayari yamesharudishwa kwa wahusika kuweza kushughulikia mapungufu ambayo yalibainika. Na kwa kuzingatia umuhimu wa sekta na huduma zinazotolewa na SACCOS nchini, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeweza kutoa kibali cha kuweza kuruhusu SACCOS ambazo zimekosa sifa ziweze kuendelea kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha kwa kuzingatia kibali kitakachotolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo tayari Tume ya Maendeleo ya Ushirika imetoa maelekezo kwa viongozi na watendaji wote ambao walikuwa wamekosa sifa za mtaji na ukosefu wa mifumo ya TEHAMA pamoja na ukaguzi wa ndani kuandaa mpango wa kukidhi mtaji na kuwasilisha kwa mrajisi kuonyesha ni kwa kipindi gani ambacho watakuwa wamefikia mtaji unaotakiwa kwa mujibu wa sheria, na mrajisi wa vyama vya ushirika atatoa kibali maalum kwa SACCOS hiyo kuweza kuendelea kufanya biashara kwa kipindi ambacho watakuwa wamekiomba. Kwa hiyo kila SACCOS ambayo imekosa sifa inapaswa kuhakikisha inaandaa mpango na kuwasilisha kwa mrajisi mapema ili waweze kupewa kibali cha kuweza kuendelea kutoa huduma hizo.
Hali ya utendaji wa SACCOS nchini hadi kufikia mwaka 2021 imeendelea kuimarika na takwimu zinaonyesha kuwa SACCOS imeendelea kuimarisha hali ya kifedha na huduma kama ifuatavyo. Jumla ya mali za SACCOS zilikuwa zimefikia shilingi bilioni 889.53. Akiba na amana zilikuwa na shilingi bilioni 678.81. Hisa za wanachama zilikuwa shilingi bilioni 140.11. Idadi ya wanachama walikuwa ni milioni 1,324,513. Uwekezaji ulikuwa umefikia shilingi bilioni 79.6. Ajira ilikuwa ni 14,978, wanawake asilimia 40.32. Na vyama viliweza kuijali jamii kwa kutoa huduma za mali zenye thamani ya shilingi milioni 453.38.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeendelea kufanya kazi ya udhibiti na usimamizi wa hizi SACCOS. Hadi kufikia sasa SACCOS 726 ambazo zimepewa leseni tayari zimeanza kuwasilisha taarifa za kila mwezi. Mrajisi wa vyama vya ushirika alitoa maelekezo na mwongozo kwa SACCOS ambazo zimepewa leseni kuhakikisha zinawasilisha taarifa kila mwezi kwa SACCOS ambazo leseni daraja B, na SACCOS ambazo leseni daraja A zitakuwa zinawasilisha taarifa kila baada ya miezi mitatu. Na zoezi hili limeanza na tayari SACCOS zote ambazo zimepewa leseni zimekuwa zikiwasilisha taarifa hizo, na jukumu kubwa la Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni kufanya tathmini ya hizo taarifa ambazo zinawasilishwa. Taarifa hizo zinaonyesha hali ya kifedha, hali ya uendeshaji, hali ya utoaji wa mikopo na namna mikopo hiyo inavyowasilishwa, lakini na kurejeshwa kwenye vyama husika. Kwa hiyo zoezi linaloendelea kutoka ofisi ya mrajisi ni kufanya tathmini na kutoa ushauri wa karibu ili SACCOS zote ambazo zimepewa leseni ziendelee kufanya maboresho na kuhakikisha zinakidhi mahitaji ya wanachama wao. Tume ya Maendeleo ya Ushirika hadi sasa imejiwekea mikakati mbalimbali ya kuhakikisha sekta ya SACCOS inaendelea kuimarika na inaendelea kuboreshwa ili Watanzania wengi waweze kufikiwa na huduma hizi za kifedha nchini. Tunafahamu suala la kuwafikia Watanzania wengi imekuwa ni changamoto kwa taasisi nyingi za fedha, lakini SACCOS kama taasisi ambazo zipo karibu sana na Watanzania zimeendelea kuongezeka na zimeendelea kuonyesha mafanikio makubwa. Kwa mfano, kwa taarifa ambazo tunazo hadi sasa, SACCOS ambazo zimepewa leseni zimekuwa na jumla ya mali ambazo zimeendelea kuongezeka ambazo zimefikia bilioni 800 hadi sasa. Lakini tukiangalia kwa upande wa akiba na amana zimeendelea kuongezeka na kufikia bilioni 600. Lakini tumeona kwenye eneo la ajira SACCOS zimeendelea kutoa ajira sana na zimeweza kufikia 14,000. Lakini pia SACCOS kama taasisi ambazo zinawajali wa Tanzania zimeendelea kutoa huduma kwa jamii, na hadi kufikia sasa jumla wa Tanzania ambao walipewa huduma kutoka kwenye SACCOS, kwa mfano swala la mashuka, kusaidia madawati, kuweza kusaidia kwenye hospitali, jumla wa Tanzania 453,000 waliweza kufikiwa na SACCOS na kuweza kutumika jumla ya shilingi milioni 438 zimeweza kutumika kwa ajili ya kuijali jamii.
Lakini pia tumeendelea kuona namna gani SACCOS kwenye ajira zimeendelea kutoa kipaumbele kwa upande wa kujali jinsia. Kwa taarifa ambazo tunazo hizo, hao watu 14,978 ambao wameajiriwa kwenye SACCOS, asilimia 40.32 ni wanawake ndio wameajiriwa kwenye.
Viongozi wa SACCOS wanaeleza mafanikio yao.
SACCOS yetu ina mafanikio mengi. Ya kwanza, imefanikisha kutoa mikopo mingi sana kwa wanachama. Lakini la pili, imeweza kufanya uwekezaji wa kununua jengo hili unaloiona hapa mbele yako, ni jengo la chama cha Mwashita SACCOS. Lakini la tatu, tumefanya uwekezaji mwingine wa kiwanja. Tumenunua kiwanja maeneo ya kisasa ambapo ni mali ya chama. Lakini upande wa wanachama nao pia wamefanikiwa kwa mambo mengi sana kupitia mikopo ya Mwashita SACCOS. Kuna ambao wameweza kufanya uwekezaji wa miradi yao mbalimbali, shule kwa wanafunzi wao, kilimo, biashara na vitu kama hivyo.
Kwa kifupi, UDOM SACCOS ilisajiliwa mwaka 2011. Kipindi hicho tukiwa tuna wanachama wachache na mtaji wetu ulikuwa ni mchache sana. Lakini baadaye, baada ya chama kuajiri, kiukweli ufanisi ulikuwa ni mzuri kwa ushirikiano wa management pamoja na ushirikiano wa bodi. Chama sasa hivi kinafanya vizuri sana, na ukizingatia kwa mwaka huu wa fedha wa 2022, chama kimeweza kutoa mikopo zaidi ya bilioni 3.44, kitu ambacho hakijawahi kutokea huko nyuma. Na tunashukuru Mungu, idadi ya wanachama imezidi kuwa kubwa siku hadi siku. Wanachama wamezidi kujiunga kila siku kwa sababu chama kimekuwa kikiaminika mbele ya macho ya wana UDOM mzima. Lakini pia faida nyingine ni kwamba mikopo kwa mwaka huu wa 2022, baada ya kuona chama kinatengeneza faida nzuri, chama kimeamua kushusha riba kutoka asilimia 14.4 mpaka asilimia 12. Hii ilitokana na kuonekana kuwepo kwa ushindani kati ya sisi na mabenki, kwa sababu sisi hapa tulipo washindani wetu wakubwa ni mabenki.
Chama chetu kilisajiliwa na kuanza kufanya kazi toka mwaka 2004 na mpaka sasa hivi tunaendelea kutoa huduma kwa wanachama. Na katika kipindi chote hichi chama chetu kimekuwa na mafanikio kwa maana kwa upande wa chama, lakini mafanikio makubwa zaidi ni kwa wanachama ambao tumekuwa tukiwahudumia. Hali zao za maisha zimeboreka, wameweza kupata mafanikio mbalimbali kama kukuza mitaji ya biashara zao, kununua vifaa, kununua viwanja, kukuza mitaji, kufungua biashara mpya, kuweza kusomesha watoto na kuweza kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii zao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama chama tunajivunia mafanikio ambayo wanachama wetu wameyapata kupitia SACCOS yao.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imefanya mabadiliko ya usimamizi kwa kuanzisha utaratibu wa kuwasilishwa kwa taarifa za kila mwezi kwa SACCOS za leseni B na kila robo kwa SACCOS za leseni A. Aidha, tume imefanya tathmini kwa lengo la kuvisaidia vyama kujua hali ya utendaji wake na vile vile imefanya vikao vya pamoja kati ya wajumbe wa bodi za SACCOS Leaders Forum, watendaji yani Managers Round Table pamoja na wadau wa lengo la kutathmini hali ya utendaji na uendeshaji wa shughuli za SACCOS nchini na kuweka mikakati ya pamoja ya kushughulikia mapungufu na changamoto zilizopo kwa lengo la kuimarisha utendaji wa kazi za SACCOS nchini.
Tumekuwa tukifanya ni kufanya ile tathmini kwamba umeshaleta taarifa sasa ofisini. Hizi taarifa hazitakiwi tu kutunzwa. Sisi tunachokifanya sasa hivi kwa kuzingatia mwongozo ambao umetolewa, tunafanya risk based supervision, usimamizi kwa kuzingatia vihatarishi ambavyo vinavikumba SACCOS. Kwa hiyo kila mwezi wanapokuwa wametuma taarifa, tume inafanya tathmini ya utendaji na tunarudisha feedback kwenye hivyo vyama kuhakikisha kwamba vinafanyia kazi. Na hadi sasa asilimia 80 ya SACCOS zote ambazo zimepewa leseni zimekuwa zikituma hizo taarifa kwa wakati. Lakini jambo lingine ambalo tumejiwekea kama mikakati ya taasisi, kwanza ni kufanya vikao vya pamoja kwa upande wa watendaji ambao tunaita leaders for Managers Round Table Meeting. Ni kikao ambacho kinatukutanisha na watendaji wote wa SACCOS nchini, ambapo tunajadili hali ya uendeshaji wa SACCOS, lakini majukumu ya watendaji, changamoto zilizopo na namna ambavyo wanapaswa kuhakikisha wanatoa huduma kwa kuzingatia uhalisia wa mahitaji ya wanachama. Biashara ya fedha inahitaji kuangalia mahitaji ya wanachama, na hawa watendaji wakuu wanahitaji kubuni bidhaa ambazo zinatakiwa kwenye soko.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wasimamizi kuhakikisha kwa kushirikiana na SCCULT kuhakikisha tunakutana na hawa mameneja ili mwisho wa siku waweze kuona umuhimu wa kuwa wabunifu kwenye bidhaa wanazozitoa kwa wanachama. Lakini pia tumejiwekea mikakati ya kukutana na viongozi kwa sababu tunafahamu kwamba ili SACCOS iweze kuendelea vizuri na iweze kuwa na matunda mazuri, lazima viongozi wawe na uwezo wa kutathmini na kuangalia mahitaji ya wanachama. Kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na SCCULT tumejiwekea mkakati wa kuwa tunakutana na hawa viongozi mara kwa mara kuonyesha majukumu yao wasiweze kuendelea kufanya kwa namna ambavyo wanafanya.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika inazitaka kila SACCOS zenye leseni kuhakikisha inatekeleza matakwa ya kisheria kwa kuwasilisha taarifa za utendaji, kufanya mikutano mikuu kwa wakati, kuidhinishwa bajeti, kukaguliwa na wakaguzi wa nje, kuwa na mkaguzi wa ndani, kuajiri watendaji wenye sifa, ikiwemo kufanyiwa upekuzi kwa watendaji waandamizi kabla kuajiriwa.
Kama nilivyosema, Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaendelea kufanya maboresho mbalimbali ya usimamizi kwa kuanzisha huu utaratibu wa kuwasilisha taarifa ambazo tunakuwa tunafanya tathmini na kutoa ushauri kwa upande wa management na board, kufanya maboresho kwenye maeneo ambayo yana mapungufu na kuhakikisha mapungufu hayo hayaendelei kujitokeza. Tunataka SACCOS ziendelee kuwa imara na ziendelee kutoa huduma bora kwa jamii. Ili kutekeleza hilo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika iliandaa programu maalum ya kuweza kuwajengea uwezo, kwa sababu taasisi iliandaa mfumo format ya kuweza kuwasilisha taarifa na baadhi ya SACCOS zilikuwa bado hazina uelewa mzuri. Kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika kushirikiana na Muungano wa SACCOS Tanzania SCCULT iliandaa mpango wa kutoa mafunzo kwa SACCOS zote ambazo zilipewa leseni, na mpango huo ulikuwa umeandaliwa kwa kanda ili kuweza kuwafikia SACCOS nyingi. Tukumbuke kwamba zipo SACCOS zingine ndogo haziwezi kufika maeneo ya mbali. Kwa hiyo tuliandaa mafunzo kwa kanda tano. Kanda hizo zilikuwa zimewekwa katika mikoa ifuatayo. Kwanza tulikuwa na kanda ambayo ilikuwa ya Nyanda ya Ziwa ambapo kituo kilikuwa ni upande wa Mwanza. Mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Shinyanga, Mara na Simiyu iliweza kushiriki. Katika kanda hii SACCOS 83 zimepewa leseni na jumla ya SACCOS ambazo zilishiriki zilikuwa SACCOS 50, washiriki 81 waliweza kushiriki kwenye mafunzo haya ambayo yalifanyika mwezi wa 8. Lakini pia kulikuwa na kanda nyingine ya kaskazini ambapo ilikuwa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Tanga, ambapo kwa kanda hii SACCOS zilizopewa leseni zilikuwa ni 170 na jumla ya SACCOS 99 na washiriki 148 waliweza kushiriki kwenye mafunzo haya. Lakini kanda ya Nyanda za Mashariki ambapo kituo kilikuwa Morogoro, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi na Mtwara iliweza kufikiwa, na kanda hii ndo kanda ambayo ina SACCOS nyingi Tanzania. Jumla ya SACCOS ambazo zimeshapewa leseni ni 258 na jumla ya SACCOS ambazo ziliweza kushiriki ni 145 na washiriki walikuwa 253. Lakini kanda nyingine iliyokuwa imepangwa na ofisi kwa kushirikiana na SCCULT ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambapo mikoa ya Mbeya, Njombe, Ruvuma, Iringa, Songwe, Katavi na Rukwa ambazo kuna SACCOS 128 ziliweza kushiriki SACCOS 86 pamoja na washiriki 136. Na kanda ya mwisho ilikuwa ni kanda ya kati ambapo kituo kilikuwa Singida. Kanda hii ina SACCOS 76, 72 ambazo zimepewa leseni ambapo jumla ya washiriki 48 waliweza kushiriki. Hii yote ni mipango ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhakikisha SACCOS zote ambazo zimepewa leseni zinaendelea kujengewa uwezo, zinaendelea kuboresha utendaji na kuhakikisha wanatekeleza matakwa ya sheria. Na Tume imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na wadau wake, na wadau hawa wameendelea kutoa ushirikiano wa karibu, na tunaendelea kushirikisha wadau wote kuhakikisha sekta hii inaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi.
Viongozi wa SACCOS zilizopata leseni wanaeleza nini mipango yao ya baadaye katika kuboresha huduma zao na wanachama wao.
Sisi kama KKKT Arusha Road SACCOS, mipango yetu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora na nafuu kwa wanachama wetu katika miaka hii inayokuja, kwa maana ya kuwarahisishia upatikanaji wa huduma ambazo tunazitoa hapa chamani, ikiwa ni huduma za mikopo, kuhifadhi akiba pamoja na amana, na wanachama kuweza kununua hisa ambazo mwisho wa siku chama kinapokuwa kimepata faida basi wanapata gawio pamoja na faida nyingine. Kwa hiyo mipango yetu ya baadaye kama chama ni kuhakikisha kwamba mwanachama anapata huduma na kwa gharama nafuu zaidi kulinganisha na taasisi nyingine za fedha ambazo zinafanya shughuli zinazofanana na chama chetu.
Mipango yetu sisi ya baadaye ni kuongeza uwigo wa wanachama kukopa kiasi kikubwa, kwa sababu zamani sisi wanachama walikuwa wanakopa mwisho milioni 22. Hiyo ikatufanya tukose wanachama wengi kuja kukopa hapa, wanaenda kukopa kwenye taasisi za nje. Sasa tuna mpango wa kupanua wigo wa ukopaji kulingana na mahitaji ya wanachama. Hatutotaka tena kuangalia limiti labda mwisho milioni 22, wakope wanachama kulingana na uwezo wetu wa chama. Kwa hiyo hicho ndio mipango yetu ya baadaye, na tunataka pia kuwashawishi wanachama waongeze kiasi cha uwekaji wa akiba. Kama vile zamani, kwa sasa wanaweka 20,000 kila mwezi kila mwanachama. Tuna mpango wa kuweza kuwahamasisha waongeze angalau kufika 50,000 kwa mwezi, na vile vile tunataka tuongeze huduma ya kuweka akiba za hiari, yani mtu anakuja kuweka labda kwa muda maalum au anaweka tu kwa yani anaweka kama akiba, akitaka kwa muda wote achukue, sio tu hiyo akiba tu ambazo hiyo compulsory. Kwa hiyo tunataka tutanue hivyo ili tuweze kuendeleza wanachama wetu.
Mipango ya baadaye kwa UDOM SACCOS kwanza ni kuhakikisha kila mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma anajiunga na UDOM SACCOS ili aweze kufaidika. Lakini pia chama kama chama baada kina lengo la kufungua matawi kwenda kwenye vyuo vingine vya nje ambavyo viko ndani ya Dodoma ambavyo havifanyi vizuri katika ushirika. UDOM SACCOS ina mpango wa kuvichukua vyuo hivyo na kuweza kufungua matawi ili angalau basi wafanyakazi wa vyuo hivyo na wenyewe waweze kupata faida itokanayo na UDOM SACCOS. Lakini pia katika uwekezaji, UDOM SACCOS kwa mwaka 2021 tulifanikiwa kupata kiwanja ambacho kiko karibu kabisa na eneo la chuo. Liko katika eneo la Iyumbu ambacho ni kina square mita zaidi ya 2000. UDOM SACCOS ina plani ya kufanya uwekezaji katika chuo hicho, katika kiwanja hicho, sorry. Kwa sasa wako wanaandaa mpango maalum wa uwekezaji ambao tunaamini kufikia mwaka 2022 mchakato wa kuanza kujenga unaweza ukawa umeanza. Lengo letu ni kujenga ukumbi wa mikutano na sherehe, lakini pia kuiweka ofisi yetu iwe pale, kwa sababu kwa mpaka sasa chama kinatumia majengo ya chuo. Kwa hiyo tumeona ili tusizidi kuwasumbua uongozi wa chuo, tumeamua tutafute eneo letu wenyewe ambao tutakalo kuwa tumejenga ofisi yetu itakuwa ni nzuri na ya kisasa zaidi. Lakini pia endapo tutakamilisha ujenzi wa huo ukumbi, manake chama sasa kitaanza kuingiza faida ya ziada nje ya riba. Kwa hiyo tunachotaka kitokee hapo baadaye kama mpango wetu ni kuishusha riba, kwa sababu sisi tunachokihitaji ni riba kushuka mpaka kwenda kwenye single digit, angalau basi 9%, ili mwanachama sasa aweze kukopa kwa masharti nafuu kama nilivyosema, lakini asiwe na mzigo mkubwa sana wa kuumia katika urejeshaji.
Mipango yetu ya baadaye kwenye kuboresha huduma za wanachama wetu, kwanza mpango wetu mkubwa ambapo kwa sasa hivi tunao kama chama, chama kimefikiria kuweka uwekezaji mwingine mkubwa hapa, kujenga ghorofa 5, ambazo hizo ghorofa 5 zitakuwa ni mali za chama pia. Kwamba kupitia hizo ghorofa 5, floor ya kwanza itatumiwa na chama kama ofisi, lakini floor zingine 4 zitatumika kwa ajili ya kukodisha kwa watu wengine tofauti tofauti watakaohitaji kupata ofisi katika eneo letu. Kwa kimsingi kupitia hizo floor 4 zitakazokuwa zimebaki, chama kitapata faida kubwa kutokana na mapato yatakayotokana na zile ghorofa 5 ambazo zitaongeza kipato au zitaongeza mapato fulani kwenye chama. Na kupitia mapato hayo chama pia itaweza ikajikuta kimepunguza zaidi hata riba ya mikopo kwa wanachama wetu, ambao tukipunguza riba ya mikopo itakwenda kuwasaidia zaidi wanachama kuchukua mikopo mingi kwa wakati mmoja, kwa sababu riba ni nafuu.
Tume imeratibu uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ambayo inamilikiwa na vyama vya ushirika kwa asilimia 51 na taasisi na watu binafsi watamiliki hisa za benki hiyo kwa asilimia 49.
Swala ambalo tunalipa pia kipaumbele ni kuhakikisha kuendelea kuratibu na kuhamasisha uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika Tanzania. Tunafahamu SACCOS baadhi zimekuwa na changamoto za ukwasi, zimekuwa na changamoto ya kupata fedha kwa ajili ya kukopesha wanachama wao. Kwa tunapokuwa na taasisi ya kifedha ya kitaifa, inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata vyanzo vya ukwasishaji, lakini pia na namna ya kuweza kuwahudumia wanachama Kwa kutumia taasisi ambazo zinafanya kazi kitaifa, lakini pia zinafanya kazi kwa kuzingatia mifumo ambayo ipo tayari. Kwa hiyo ni jukumu la kila kiongozi wa SACCOS, ni jukumu la kila mtendaji, wadau, kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha na kuchangia uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ambayo itakuwa ni suluhisho kwenye sekta ya ushirika nchini. Kwa sababu biashara ya ushirika ina modo yake, ina mfumo ambao wanaushirika wenyewe wanautumia kwenye kuhudumiana. Kwa ni lazima tuwe na taasisi ambayo inafahamu sekta inavyofanya kazi, ni namna gani inavyoweza kuwasaidia, lakini na kuweza kuwafikia wakulima wengi ambao wako vijijini ambao hawana access ya huduma zingine za kifedha. Kila kiongozi kuhakikisha anashiriki kwenye hili zoezi ambalo liko mbele yetu la kuhakikisha tunakuwa na Benki ya Taifa ya Ushirika, pamoja na kuendelea kufanya taasisi hizi za muungano kama SCCULT pamoja na TFC kuendelea kuwa imara, ziweze kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Ni jukumu letu sisi kama wasimamizi kuhakikisha vyama vyote vinaendelea kusimamiwa kwa karibu, vinaendelea kutoa huduma zilizo bora, lakini pia ili sekta iendelee kuwa na matunda zaidi na iendelee kusaidia serikali katika kutoa ajira, ni jukumu la kila mdau kuhakikisha anashiriki katika uendeshaji na uboreshaji wa huduma za vyama vya ushirika nchini. Taasisi yoyote, sisi kama wasimamizi hatutakuwa na sababu yote ya kuwepo kama vyama vifanye vizuri, lakini pia hata watendaji na viongozi wa vyama hivyo hawawezi kuwepo kama vyama vifanye vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wote kama wadau kuhakikisha tunaungana, tunashirikiana na kutatua changamoto zote zilizopo kwenye sekta ili Watanzania wengi waendelee kuhudumiwa na hizi taasisi na waendelee kupata huduma zilizo bora na kwa wakati. Na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha tunaendelea kutumia taasisi hizi na tunaendelea kutoa maoni na kutoa ushauri wa kuboresha uendeshaji na uimarishaji wa sekta ya ushirika nchini.